Kamanda wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na tukio la uvamizi lililotokea katika studio ya S2kizzy ambapo vijana mbalimbali wakiwemo wasichana wamejeruhiwa baada ya kupigwa sana na watu hao ambao walikuwa wanajiita ni polisi jamii na vile vile kuharibu mali mbalimbali katika studio hiyo. Kamanda Mambosasa amesema watu hao ambao walikuwa wanajiita polisi jamii waliwakuta vijana hao wakiwa studio wakirekodi, wakiendelea na sessions zao pale, na kuwashambulia, kuvunja vitu na kuwafanyia vitendo vya udhalilishaji. Baada ya kufanya hilo jambo, kiongozi wa watu hao ambao walienda kuvamia hiyo studio akawahi polisi Kijitonyama kwenda kutoa taarifa kama kuwafungulia mashtaka hivi, na kumbe walikamata watu wanne ambao walishikiliwa katika kituo cha polisi Kijitonyama. Kamanda akasema kwamba taarifa zimewafikia kwa kuchelewa, lakini baada ya kuwa ameelezwa sasa tukio lenyewe lilivyokuwa na kujua ukweli, akaelekeza waachiwe mara moja hao wanne, vijana wanne waliokuwa katika studio S2kizzy waliokuwa wamekamatwa waachiwe mara moja, na akamwelekeza kamanda wa polisi Kinondoni kuhusiana na kwamba hawa sio polisi jamii bali ni wahalifu tu, kwa sababu kwa kawaida polisi jamii anatakiwa ripoti kwa afisa mtendaji, kuwe na taarifa ya uwepo wao, na kusema kwamba hili ni genge tu la wahuni ambao limejichukulia hatua na kuvaa vazi la polisi jamii, lakini hakuna lolote zaidi ya kufanya uhalifu. Na ni kawaida kwamba polisi jamii lazima wapate baraka kwa mamlaka husika, afisa mtendaji wa mtaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akaagiza sasa msako mkali ufanyike ambapo wahusika wote 17 waliohusika na tukio hilo watiwe mbaroni. Tayari kiongozi wao mmoja amekwisha kamatwa na kwa sasa anashikiliwa mbaroni katika kituo cha polisi Kijitonyama. Wengine hawa wanaendelea kutafutwa, na ametoa onyo kali kwa watu ambao wanajichukulia sheria mkononi na kujivika mamlaka ya polisi jamii, kitu ambacho si kweli, hasa hawa watu ambao wamefanya vitendo hivi katika studio ya S2kizzy ambapo wamefanya vitendo vya udhalilishaji sana, wamewapiga vijana waliokuwa studio pale wakirekodi. Kiukweli hili jambo sasa limefikia hatua nzuri, lakini kama ambavyo unaona ni kwamba hawa jamaa sio lolote, bali lilikuwa ni genge la wahalifu tu ambao wameamua kuonea vijana wasio na hatia ambao walikuwa kazini. Kwa kweli ni kitu ambacho kimewasikitisha watu wengi sana, na unaona kwamba vyombo vya dola pia navyo wamelichukua kwa uzito mkubwa kuhakikisha kwamba waliohusika wote wanafikishwa katika vyombo vya dola.